Katika dola Abbasia, Harun Rashid siku moja aliudhiwa na mwanamke na mkewe wakati wa kulala. Unajua tabia ya mwanamke litaskunu ilaiha, lakini siku akiamua naye kukukera utakereka mzee. Harun Rashidi, mfalme mwenye neema zote, aliambiwa kijineno kimoja kitandani, akaambia yule mwanamke, imbiti ala mulki fa anti talik, ukilala kwenye ufalme wangu hapa leo, kwenye ufalme wangu nishakupa talaka. Sasa ina maana yeye ndiye mfalme, akilala kwenye ufalme ina maana amemwacha. Lakini mwanamke alifikiria akasema, ah, kwani huu ufalme ni wake wote? Mwanamke alitambaa tambaa akatoka. Harun Rashid asema hata alale wapi, mfalme mimi yuko kwenye ufalme wangu. Akenda akaingia msikitini, asema wale askari mpelekeni msikitini, akalala msikitini. Asubuhi akaja akamwambia, mimi wewe si jana tumemalizana, ukilala kwenye ufalme wangu wewe umetalikika. Akamwambia sijalala kwenye ufalme wako, wa anna almasajida, kote kwako, lakini msikitini sio kwako. Msikiti ya nani? Ya Allah. Mimi nilikuwa kwenye himaya ya Allah. Angalia huyu mtoto wa kike aliona kwamba salama ya maisha yake ni msikiti, kwa sababu Allah ametangaza ni kwenye ufalme wake. Sisi kwa matatizo yetu hukimbia msikiti.